Mambo vipi mwananchi, mambo vipi Mtanzania? Nyuma unachoona hapa ni viongozi, wachezaji na mashabiki wa Young Africans waliokuja hapa Afrika Kusini kwa ajili ya kuisupport Young Africans kwenye mchezo wa pili wa robo finali dhidi ya Mamelodi, tukijiandaa na safari ya kurudi nyumbani Dar es Salaam.
Wait, wait, stop, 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 stop with this thing. Happy birthday.
Thank you, thank you very much, thank you very much.
Happy birthday. Jamani, mambo poa. Now the team they are ready to Dar es Salaam. Asante sana.
Ni Stephane Aziz Ki huyo akijaribu kuchombeza chombeza kwa Kiswahili kutupa taarifa, lakini muhimu ni kwamba timu inaondoka hapa sasa hivi naelekea uwanja wa ndege kwa ajili ya kuanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, timu itaingia Dar es Salaam Tanzania majira ya saa 2:10 usiku wa leo, na baada ya hapo tunafahamu wote Young Africans tuna mchezo tarehe 10 dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam. Hivyo maandalizi yataanza haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa kombe la shirikisho la Azam. Nafahamu machungu ambayo tuko nayo mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu hii Young Africans na Watanzania kwa ujumla baada ya kutokea kwenye mchezo wa jana, lakini tumesema alhamdulillah, ni pati ya kujifunza na ziko hatua ambazo uongozi wa Young Africans tuzichukua kwa maana ya kuwasiliana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, lakini hizo ni hatua ambazo zitachukuliwa. Kubwa ni kusema alhamdulillah na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia. Tumeiona timu yetu, tumeona quality ya wachezaji wetu, licha ya watu wengi kutokuonyesha kwamba hawatupi nafasi ya kufanya vizuri mbele ya Mamelodi Sundowns, lakini wachezaji wetu walikwenda kwenye pitch dakika 180 dhidi ya moja ya timu nzuri barani Afrika na kuweza kutuheshimisha. Hatukuja concede goli, lakini tuliweza kutengeneza nafasi ambazo leo hii kumbukumbu kubwa imebakia Afrika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Moja katika mechi bora kabisa ambazo Afrika imeshuhudia ni mechi ya Yanga na Mamelodi. Tumecheza vizuri, lakini pengine huu haukuwa wakati wetu kuweza kuvuka hapa kwenda hatua nusu fainali. Tutajipanga kwa wakati ujao inshallah, na tutarudi tena kwenye ligi ya mabingwa msimu ujao tukiwa na nguvu zaidi. Sasa hivi focus ya Young Africans ni kwenye mechi za kombe la shirikisho la Azam, lakini pia ni kwenye kupambana kuhakikisha tunakwenda kutetea uchampioni wetu wa ligi kuu ya NBC tena kwa mara ya tatu mfululizo. Niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans tuombee dua wachezaji wetu wasafiri salama, tufike salama, na inshallah maandalizi yakaanze salama kwenye michezo inayofuatia ya ligi kuu na kombe la FA. We are Young Africans Sports Club, na sisi tuliwaambia hakuna mtu wa kutamba pande zetu barani Afrika. Nyie mmeshuhudia kwa macho yenu, mmeshuhudia historia ambayo tumeiandika, mmeshuhudia upambanaji mkubwa wa wachezaji ambao tuko nao. Hii ndiyo Young Africans Sports Club, daima mbele, nyuma mwiko. Bye.